Fight na wasichana wengi. By the way, when I was in marriage, nampata red handed. It's like hata ukienda Saudi huwa wanakuambia nilikununua.
What?
Wanaume wakikukujia ama even Arabs, ile mlango yenye unatokea uwapate hapo, unaenda tu unaambiwa your boss. Unajua hata hawajui kizungu sana, hawajui English.
Hello guys, welcome back to the Kenyan Prime TV. This is the channel where we bring you stories to motivate you and stories to inspire you guys. We appreciate the support that you have been showing us pale kwenye subscription, naona mna subscribe, but if you have not subscribed, please subscribe to this channel. It really supports us. And if you have not watched our latest videos, tuko na videos pale moto moto. Please watch and leave a comment and ensure that you share to your friends and to your relatives. Let them find out about this amazing channel. And yet again, today we have an amazing story for you guys. I've seen most of you requesting me to bring somebody that has gone to Saudi Arabia, tukae chini, tuongee, ama somebody that has left this country to go and work outside. And who am I? Who am I? I have done my research, nimewatafuta kuwatafuta, nimewatumia ma DM, and guys, you're going to be seeing more of these episodes where we are talking to people that have gone outside, wanatueducate, wanatuambia vile kuko, wanatuambia if what we actually see huku kwenye mitandao is true or not. And for that special, special edition, guys, our first guest, you know her, najua mnamjua. She goes by the name Joy Joy kule kwenye mitandao, but I'm going to let her introduce herself so that she can tell us Joy Joy ni mamake alimpea ama ni yeye alidecide ajibatize. So let's welcome her. Joy Joy, karibu.
Yes. Asante.
May know you as Joy Joy. I know even my viewers and even your viewers know you as Joy Joy. Lakini Joy Joy, who is Joy Joy?
Yes.
Najua yeye hukupewa na mom.
Okay, Joy Joy is a vlogger, a Kenyan who has been working in Saudi Arabia, but now she's in Kenya.
Wow.
Yeah.
Your full names. Hapo nataka kujua.
My full name's Joyce Wangena Dhara.
Wow.
Dhara is my mom. Yeah.
And that is Modo wa Nyoba.
Modo wa Nyoba.
Umetokea maeneo gani?
Nimezaliwa Kiambu, Kiambu County, side za Kikuyu, Kabete.
Oh, okay.
Yes.
You can tell us even about your growing up, waciarirwo Kabete kana nĩ gwĩkora wekorire kũu, how was your upbringing background?
Okay, kuzaliwa nilizaliwa side za Kabete. Huko ndiko nilijipata nikiwa mtoto. So, I believe nilizaliwa Kabete.
Uzaliwa huko.
Yeah, nimezaliwa Kabete, nimesomea huko from nursery. Nilikuwa nasomea shule inaitwa KIE Primary School. Ni ushago lakini tulikuwa tunaenda na gari. Yeah, huko ndiko nimesomea KIE Primary School. Iko side almost Westlands. Na then nikachenjiwa shule nikiwa class 5. Nikaenda shule inaitwa Dorarwa Primary School.
School.
Iko tu hapo karibu sasa na home.
Na home.
Yeah. From Dorarwa nikaenda Kahuho Uhuru High School. It was a mixed day. From form 1 to form 4.
I think I've ever heard of it.
Kahuho Uhuru. Yeah.
Nimeisikia kwanza Uhuru, shule zote ziko na Uhuru kidogo inabidi tumezijua.
Yeah.
So that was for your high school.
Yeah. Yeah.
Ukamaliza high school, how was high school for you?
It was good. But ile ya kwenda home every jioni.
Ulikuwa unafurahia kwenda home? Was that something that you wanted ama ni circumstance?
No, the circumstances forced me.
So financially ikakuwa shida.
Ikakuwa shida, but nilimanage kumaliza. Even though nikiwa form 3 ndivyo nilipata my first born.
Ati atia.
Yeah.
Ati aje.
And I had to drop out of school for 1 year and then nikarudi shule.
At form 3
Yeah.
was the culprit still from school?
No.
Hebu tupee ako ka story. Najua my viewers wanawonder. Tell us, tell us, tell us.
No. Tulipatana tu hivi hivi kwa njia hivi nikienda shule, yeye ako tu mtaani. Yeah.
Ukaona mwanake muthaka.
Na Ngiona mwanake mũrũngaru.
Alafu?
Mwanake meragwo mwanake kĩ nyoko. Yeah. And then it happened na nikapata mtoi, my baby girl. Sahi ako university. Yeah. And I'm very proud of her.
Wow. Was because now you were underage, you were less than 18 years.
Yeah. Yes.
Your mama ataichukulia aje?
Okay, ilikuwa ni stress kwake, being that she was a single mom. She was struggling kunisomesha and then nimepata mtoi it was stressful. Stressful. At that time I was regretting everything, but isha happen. So tukawa tu tukaichukulia tu vile imekuja and we continued to struggle.
What, did you have other siblings, mwenye ako mbele yako ama nyuma yako?
Yeah. Yeah. Niko na sister mkubwa, nilikuwa na sister mkubwa hata sahii yako, and my younger brother.
This time that you're pregnant, you have stayed with your mom the whole time.
Yeah.
After delivering, she took up the responsibility.
Yes. She took care of my child and I went back to school.
To school.
Yeah.
That's a good thing. At least you're able to finish your studies. Did you continue dating the boyfriend then?
No. No.
Maneno iliishia hapo.
Iliishia hapo. Iliishia hapo.
Aliruka.
Hakuruka. What I did, sikumjulisha.
Kai.
Yeah.
You have heard it for the first time here on Kenyan Prime TV. Kwa nini usimwambie?
Juu yani mama alikuwa hivyo. Sitaki hiyo mambo na iishie hapo na nisiwahi kuona na huyo mtu tena.
Maybe she thought you would get married.
And then, yeah.
So for him where he is, he doesn't know.
No.
Acha tusiende personal sana.
Yeah.
Kama unajua atakuona. Atakupigia simu.
It's okay. Hata akiniona hatajua kama
Ni vile kuko. Okay, now by God's tuseme grace and favor, you're able to finish high school.
Yeah.
Now you are a mom.
Yeah, my mom of three.
Not now, then now.
Oh, 10, yeah.
Now you're a mom. Umemaliza tu form 4, but sasa you are a mom.
Yeah. Yeah.
Hustle nini, shule, what happened?
Yeah, nilianza kuhustle. Okay, that time tulikuwa tunaishi ushago. Vile nilimaliza shule, tukahama tukakuja Githurai. Me, my mom, siblings and my child. Tukakuja Githurai. Yeah.
So ukaanzia hustle officially.
Nikaanzia hustle officially. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa house girl in Githurai. My first salary was 500 per month.
Which year is this?
I'm talking about the year 201,
500.
500.
But then it was good money.
Yeah, it wasn't bad. 500. Then nikatoka huko nikaenda kwa nyumba ingine nilikuwa nalipwa 700.
Sasa hapo unaona ikiwa a very big upgrade.
Yeah. Sana sana. Even though kwa hiyo nyumba ya pili nilihave kuteseka kidogo.
Why?
Tulikuwa tumeajiriwa tukiwa wasichana wawili kwa hiyo nyumba because the house was big and yeah, unasikianga kustruggle. Yaani bibi anaenda kulala jioni, usiku ikifika time ya kulala anaenda kulala. Nyinyi mkiwa wasichana wawili wa job, mkae hapo hadi saa 7 mgoje bwanake akuje ndivyo mfungulie gate. Na penye unaenda kufungua gate ni distance. Unaona? Na hiyo time Githurai haikuwa kama vile iko sahi. It was very risky. Saa 7 za usiku. Na msiwashe TV, msiwashe radio, na msilale, mkae hapo kwa kiti ndivyo ukisikia pii kwa gate ukimbie. Mkimbie. Sasa tulikuwa tunakimbizana sisi wawili, mmoja ashike gate side, mwingine ashike gate side.
Haraka haraka.
Tufungue gari ingie na mfunge gate haraka. Juu wakora wanaweza ingia na hiyo gari.
Wanaweza ingia.
That how risky it was.
Now that this is your second home.
Yeah.
What other things happened there?
Vitu mingi sana. Hadi kuchapwa. Even though me sikuwahi chapwa. Huyo msichana mwingine ndiye alikuwa unashtukia tu ameslapiwa. Alikuwa tu mdogo hata yeye. Unashtukia amepewa slap. Yaani hiyo nyumba ilikuwa hadi na mateso juu I remember I was fired because I gave the child chakula ya kulala.
Morara.
Morara. Ilikuwa mchele pilau yenye iko na nyama. Umechemshia mtoto the following day lunch. Sasa sikuwa nadhani, sikuwa na expect mtoto akuja na mamake lunch wakujanishe. But it's like that woman alikuwa anataka kuangalia huwa ana treat aje mtoto wake lunch. So alikuja akapata nimechemshia mtoto chakula ya jana usiku.
Akakufuta kazi.
Yeah.
Now you are jobless again.
Akaniambia mtoto wake hakulangi chakula ya kulala.
Ati? Sasa uko jobless tena. Wacha hata tuachane na hizo juu sasa we are not even going to give such people airtime.
Jobless again.
It's simply wrong.
Yeah.
If you want things to be done a certain way, ongea, but usichape mtu na we andika rules zako. That's my personal opinion. Andika, we mjulishe, usifanye hivi, usifanye hivi, no ndukahure mundu ĩtiguo.
Yeah. Yeah. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũbundithagia na story ya nyũmba ĩyo. After ndauma kũu rĩ, kukakaa miezi kadhaa huyo mzee alikufa.
The husband now died.
Yeah, the husband. And you know what? Aliuliwa pale kwa gate.
The same gate that she was forcing you to go and open.
Yeah. Yeah. Huyo mwanaume aliuliwa hapo kwa hiyo gate akiingia usiku. And after the husband died, huyo mwanamke aliteseka. Sasa ile pesa yenye alikuwa nayo alikuja akanunua plot karibu na penye tulikuwa tunaishi. And believe me this. Alianza kuomba omba chakula akiombea yule mtoto. House to house now asking for food to feed the kid.
Mwenye hata angekula chakula ya kulala.
Mtoto mwenye alifanya nifutwe kazi juu nimempea chakula ya usiku.
People should be humble.
Even one day I asked my mom, sasa huyu juu anaomba hii chakula, mi kwake alinifuta kazi juu nimepea mtoto chakula ya jana. Yenye anaomba majirani apee mtoto, anajua kama ni ya jana ama ni ya juzi ama ni ya lini, hajui.
Ajui juzi.
So I learned something.
Bosses, please, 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 please.
Always be humble. Hadi kwa yeah.
Yes, and treat your girls well. Sasa uko jobless tena.
Yeah.
You still have a child who is depending on you. She expects you to work. Hataki kujua utafanya nini, but she needs her needs. What happened now?
Nilienda job mahali pengine tena in Huruma Estate.
Huruma Estate. Now this is your third home, still as a house help.
My dad. Yeah.
How was life there now?
It wasn't bad. Sasa huko life ilikuwa poa. Juu ni mtu hata walikuwa wanajuana na my mom. So hapo job ilikuwa poa. The salary ikakuwa ni 1000.
Wow. Sasa inaenda ikipanda tu.
Na nikaendelea sasa to support my kid. From there, vile nilitoka sasa hiyo job ya tatu, nilikuja tukaanza biashara na my mom ya hoteli in Githurai. And when I was in that business, that's when I met a man who married me.
Kwani unaogopa kusema?
Yeah, sasa hapo ndipo tulipatana na ex-husband. Yeah.
Ukaona tena kijana mwingine, ukaona huyu hanipiti.
Huyu hanipiti.
Ama yeye akaona kadema, akaona haka hakanipiti.
Akasema haka hakaponyoki.
You said ex-husband.
Yeah.
For the marriage part, how did it happen? The dating part, the fact that you have a child, alichukuliaje that whole situation?
Okay. Alinikubali hadi nikiwa na mtoto na tukaendelea vizuri, even though I tasted a man's slap after 1 week of marriage.
What?
I was slapped.
Why is he slapping you now?
Okay, mi tukioana na yeye sikuwa najua ni drunkard. Sasa ameenda amekunywa, it was on Sunday, I remember very well, it was on Sunday. Akakuja hivi, tukakorofishana hivi hivi. Nilishtukia tu slap. I think it was welcome to the marriage life.
And for you, this point, amekuslap, didn't you think to yourself, this man is violent, he's not what I thought, let me leave?
Yeah. No. No.
Ukakaa tu.
Juu alinislap na akalala na pombe zake, so vile aliamka aliapologize. So nikadhani maybe it was just a mistake, yeah.
Akasema ni pombe.
But sikujua that was the beginning of
Hell.
hell. Hell.
Tuherugano, we are listening.
Okay, tuliishi na yeye hivyo. Akikunywa pombe anakuja analeta vita hivi hivi, makelele mingi. But mi nilikuwa nimeamua kuolewa.
Nilikuwa nimeamua sasa kuthondeka muciĩ.
Settling.
Yeah, settling.
Submitting.
Yeah, nilikuwa nimeamua kabisa. So hata akileta zile vita zake, mi nilikuwa naona siku moja tu atabadilika. At that time tulikuwa tunaishi Babadogo, then from Babadogo tukahamia Kariobangi. Vile tulienda Kariobangi, saa nikakuwa mtu wa church. After amenioa, kukakaa kidogo nika get my second born.
Second born.
Sasa wake. Na life haikuwa mbaya vile, even though alikuwa bado ni mtu wa pombe, vita. Mi nilikuwa tu namwombea atabadilika siku moja, atabadilika nini nini. Nika join church, nikakuwa mtu wa church choir, member wa church choir. But ni yule mwanaume hataki kukuona na marafiki, hata kama ni wanawake. Tukienda kama ni hizo practice za church choir, jioni anajua siku yenye tunaenda, jioni utampata mahali kwa barabara amesimama, aone umeenda home na nani, mko na nani, unaona? Maybe kwa hiyo kwa hao members wa church wa choir kuna wanaume na wanawake, si ndio? Lazima mpelekane nyinyi wote juu ni usiku, obvious.
Of course.
Na mimi nilikuwa mtu mwenye anajua kujipanga hadi wa leo. Yaani before niende practice za church choir, nilikuwa na make sure nimepikia watoto, food iko ready. Yaani hata nikitoka usiku nitaenda tu nipakulie watoto wangu wakule walale. But sasa yeye alikuwa anakaa kwa barabara hivi aone, hata alikuwa asimame mahali penye mi sitamuona but ameniona. Sawa. Sasa nikifika kwa nyumba hayuko, anaenda anakunywa. Akikuja ataanza kukuambia kila mtu mwenye mmeletana na ye. Na wewe mi sikumuona mahali.
So he was stalking you.
Yeah. Na sasa hiyo ni vita. Na usimjibu, usianze kumwambia oh, hao ni watu wa kwaya nini. Unajibizana na nani? Pa pa slap. Nachapwa.
And you're just, tuseme, young in marriage, just one child.
Yeah. Na nilivumilia hivyo for 9 good years.
9 years of violence. What happened for you to decide, you know what, it seemed lazima tukae saa kwa hii ndoa. Let me just leave?
Okay, najua my mom ataona hii video juu ye ni follower wangu sana na ataiwatch. But mom, I'm sorry. I have never told you what I was going through in marriage. Atajua leo akiona hii video.
What?
For the 9 years ajui kama huyo mwanaume alikuwa ananichapa. Juu hata watoto tukienda kwa mama yao Sunday nilikuwa nawaambia msiambie shosho daddy alinichapa. Na watoto wanakanyangia ile story.
So she never knew.
No.
Oh, sorry for that. We are really sorry.
She never knew. Hata kama anajua maybe ameambiwa na watoto sasa nikiwa Saudi, but sidhani.
Afterwards. Guys, this is very, very sad. The point of suffering in a marriage and she didn't even tell her own mom. Joy, that's very, very hard. Joy, Joy. And she was just telling us how she persevered in an abusive marriage for 9 whole years. Joy, with 2 kids.
Yes. Yeah.
What made you stay and not even tell your own mom about the violence?
'Cause I knew nikiambia my mom ataniambia toka huko, kuja tuishi na wewe. Na mi nilikuwa nataka kujenga boma yangu.
So for you, you wanted to become that Proverbs woman.
Yeah. So nilikuwa ile kazi ni kuombea huyu mwanaume nikigoja, yani maybe one day atabadilika.
Atabadilika.
Of which hakubadilika.
Even before we go far, even before we go far, Joy, ebu tell these women, my followers, nawapenda sana. Ebu waambie hakuna kitu kama kubadilika.
Ai, mwanaume akiamua ameamua. Yani mtu wa pombe. Mi nimefight na wasichana wengi by the way when I was in marriage. Nampata red handed.
So he was not only taking alcohol and beating you, he would also cheat.
Yeah. Not once, not twice. Unampigia hadi simu usiku inachukuliwa na demu mwingine. Na akikuja ajali anakuuliza, "Haiya, hujaenda? Nilikuwa nadhani juu umesikia kuna mwingine nitapata umeenda." Na usimjibu.
Sasa hiyo unasema let's pray.
Yeah.
You go on your knees.
Na usimjibu, ukimjibu utakunywa slap. Utachapwa.
I can't even. It's very, very sad.
Na nikiwa tu kwa ile hali ya kuvumilia nikajipata nimepata mtoto mwingine.
Mtoto wa pili.
Watatu sasa. Wa pili sasa kwake, but my third born baby boy.
Wata? Wa, yeah.
So Vile nilipata huyo mtoto wa tatu nikiwa na hiyo mimba, I was not expecting hata kupata mtoto akiwa in good health because I was going through hell. Yani umewahi pata mtoto but the husband hakuwa anataka mtoto wa tatu na umejipata na mimba.
Na mimba. So anaona ni kaa we ni ndo ulikuwa reckless.
Yeah. Na alikuwa ile ya niliambiwa na sister zangu nisiwahi pata mtoto mwingine, na wewe sasa hapa umekuja umepata mimba ingine. Alikuwa ameambiwa na sister zake. Na ndio huyo Joyce amepata mimba ingine. Sasa shida tena zikakuwa ni zingine, vita, kuchapwa, unachapwa all the time. I remember even ile time yenye ilifika ni kujifungua, nilishikwa na labor pain asubuhi, na huyo mwanaume alikuwa kwa nyumba. It was on Saturday. Na Saturdays job kwao hailikuwa ni lazima waende, but he left me in the house with my pain na akatoka akaenda job. I had to call a friend akuja nipeleke hosi. Mwanaume ametoka ameenda,
Hajaacha hata pesa.
aliniachia just 100 na ametoka ameenda. I'm in labor pain na hajali. So mi nikapigia friend yangu nikamwambia, "You know what, niko hivi na hivi na hivi, kuja unipeleke hosi." Kakuja akanichukua akanipeleka hosi Pumwani. Vile ilifika mchana ni okay, nilikuwa na shida nikijifungua huyo mtoto to an extent nilikuwa nimeambiwa naenda kufanyiwa upasuaji mtoto atolewe.
CS.
Yeah. Juu alikuwa amekataa kutoka CS. Nimekaa pale kwa hiyo kitanda, nimeganda mwili yote, maji imetoka imeisha, maji ingine unawekwa ni baridi, nimeganda mwili yote. Yani uliona gina uria mugongo utindikaga uguo, ndivyo daktari walikuwa wananisukuma kwa kitanda. Juu hata sisikii kitu kwa mwili yangu, saa walikuwa wananirushanisha tu hivyo.
You were numb.
Kabisa. Wakasema sasa huyu, hii ni emergency, haizi jifungua normally. And you know what? Vile walinitayarishia kila kitu, wakasema naenda CS. Wamesign hadi papers. Nimeambiwa in 2 minutes unaenda CS na ni emergency.
Theater.
Wakaniondokea tu kidogo hivyo wakaenda na huko. But vile walienda, mi nilifunga macho nikaambia Mungu, "You are the Lord of 11th hour. Mi nimefika mwisho, daktari wamefika mwisho, but I believe you are the Lord of 11th hour." Nikaanza kuambia Mungu, mimi ndiye huwa nafanya kazi kwangu, ndivyo watoto wangu wakule, nafulia wamama manguo, nafanya kazi ndivyo watoto wangu wakule. Sasa nikifanyiwa CS, nani atakuwa anafanya hizo kazi?
CS.
Siezi. You know what? Hata sikusikia mtoto akitoka, alijitoa mwenyewe.
So when they came to pick you, walipata mtoto ashatoka.
Hata waliitwa na demu mwingine hapo, mtoto wake ametoka. So hata vile walikuja hawakukimbia kwa kitanda yangu juu hawakuwa wana expect ni mimi, walikuwa wanadhani ni mtu mwingine, but walipata mtoto wangu ashatoka.
Ni wewe. A miracle. That's a miracle.
It was naangalianga huyo mtoto naona miracle.
That's a miracle.
So nikapata mtoto watatu, tukaendelea tu hivyo, shida shida, one year. I think vile mi husema ni Mungu tu alikuwa anataka tuachane, juu hata sio mimi nilitoka nikaenda, mwanaume mwenyewe ndiye alitoka akaenda, akaniacha kwa nyumba na watoto watatu, first born akiwa one year, last born akiwa one year.
Akiwa 1 year.
Mwanaume akatoka na akaenda.
And he never came back.
No,
No argument ati tumeachana formal.
no, no,
He just left.
he just left, akaniacha kwa nyumba. I struggled for some few months with the support of my mom. Aki huyo mwanamke sijui nitamlipa na nini, sijui nitamlipa na nini.
You can never pay your mom.
Juu I remember nilikuwa na call my mom, ananitumia 5000, 2000, jipange na hizo
Not muhoeire. More days.
before tuone kama huyu mwanaume atarudi ama ako aje.
Atarudi.
Then ikafika mahali sasa my mom akaniambia, "No, hatuwezi mgojea tena, inaonekana ashaenda."
Assume he's not coming back.
Yeah. So And I remember one day nilipigia huyo mwanaume simu nikiwa na watoto kwa nyumba. Nikamwambia, "You know what? Watoto hawajakula breakfast na wameenda shule, wamefukuzwa juu ya school fees." The man aliniambia hivyo kwa simu, akaniambia, "Mi hata nilisahau taste ya chai na kunywanga maziwa na mayai asubuhi."
Ati?
Saizo una struggle hapa na watoto, hauna hata ile strong tea ya kuwapea, na yeye anakuambia anakunywanga maziwa na mayai.
Na mayai.
Hata alisahau taste ya chai. I cried. Nikapigia babake juu mi sikuwa nataka kutoka huko. Sijui, I don't know, sijui nini ilikuwa imenifunga kwa ile ndoa.
You wanted to be a good wife.
Yeah. So nikapigia babake, nikampea story yote, hakuna kitu alifanya. But when I called my mom, aliniambia, "You know what, hatutamngojea tena, just pack your things na kutumia pesa sahi, uchukue taksi na watoto wako, mweke nguo zenu na vitu zenye unataka kwa hiyo nyumba, utoke ukuje." And that's what I did. Nikaenda Githurai na tukaanza sasa kuishi na my mom.
Na your mom.
But my mom alipigia yule mwanaume simu na akamwambia, "Mimi sijakunyang'anya familia yako, but hawatateseka nikiona we ukiwahitaji wakujie kwangu."
Takujia.
And up to date hajawahi kuja, hajawahi kuja hajawahi tukujia.
Bado tunaongojea.
Yeah,
Now officially done.
Done.
Did he ever reach out kuangalia watoto nini?
Huwa anapiga simu. Hata nikiwa Saudi alikuwa anakuja kuwaona, but since nikuja kutoka Saudi hajawahi kuja.
Hajai kuja.
Haezi kanyanga karibu na mimi. But kama si yuko, huwa alikuwa anakuja nikiwa Saudi.
Let me just ask because I know my viewers wanapenda kujua na wajua sana. I know they are curious, they are wondering, this man, did he go and remarry ama why alienda wapi?
Hata waleo hajawahi oa.
So he hakuwa na interest ya familia. But he left you with three kids.
In fact akitoka aliniambia, aliitwa na sister yake akaambiwa kuja ufanye kazi hii side za Kutus. Iko side za Kirinyaga. Kuja ufanye kazi huku, kuna kazi nzuri. Na akaacha kama ametuambia, mi nimeenda nikisettle huko nitawakujia. Up to date hajaitukujia.
Again,
So sijui kama ni vile hajawai settle ama nini.
maybe 10 whole years.
And it is now 10 years. Yeah.
I think, in my opinion, I think he was not serious from the word go. You can't just leave your family like that.
Just like that. For 10 years now.
But regardless, he's the father to your amazing children.
Yeah.
We have to respect that. So we are not just saying that he's bad or negating him. You have to give him the respect that he deserves.
Yeah. Hata mi kuna kitu moja nilisema, I will never come between him and the children.
Him and his children. Wow.
Akitaka kuongea na wao aongee na wao, akitaka kukuja kuwaona akuje waone, but sio kwa nyumba yangu. Wa meet somewhere else, but not in my house.
Because I know now we are winding up on your marriage part. Is there anything that you would really like to emphasize ama tell us about the fact of being married, being in an abusive marriage that you'd like for us to know?
It was hectic. Wow. Okay. For those who are in abusive marriage, usikae hapo uuawe, usikae hapo uteseke, tafadhali. Siku hizi watu wanauana sana kwa hizo marriages. So kama una uwezo wa kumove out, just move, na utaweza kulea watoto wako. Mi nilivumilia kwa hiyo marriage nikidhani huyo mwanaume atakuja kubadilika, but he never changed. Up to date nasikianga tu tabia zake za kulewa na nini na nini. So
Just leave.
just leave.
It might seem impossible, but you're better off alone and struggling and you're healthy rather than in a marriage where you're suffering. Wow. Joyce, kihiko nĩ gĩathira. Your marriage is over, and from what you're telling us, you really held that marriage.
Kĩhiko gĩathira ũguo. Yeah, I did.
For you, you wanted to be married. You wanted to have a home, but now it's over.
So
Mentally, what are you thinking at this point? Umerudi kwa mom.
Unafikiria nini at that point?
Okay, my mom is very supportive. Nilirudi kwake na akanipea pesa tena ya kuanza biashara na nikaanza biashara. Vile ni ile time yenye nilikuwa nimeolewa, mom alikuwa amenilipia course ya dressmaking. So vile nilikuja Githurai aliniwekea job ya dressmaking, ya kushona nguo.
Ya kushona.
Na sasa hivyo ndivyo tulianza life na my mom. Tunasaidiana hivi hivi na kulea watoto. Nikaanza hiyo job ya dressmaking, then from there still my mom akanitafutia kazi ingine Uhuru Market ya kushona nguo. Alafu but ilifika time nikafutwa hiyo kazi ya kushona nguo. Yeah.
Hustles za Kenya, how was it working here in Kenya before you left now for greener pastures?
Nilikuwa na hustle juu nimefanya hiyo kazi ya kushona nguo, then from that nikaanza kuuza mtush, nguo za mtush. But nilikuwa naenda nauza nguo, ukipata 500 profit, ukifika kwa nyumba expenses ni 1000. So una have kutumia pesa ya stock.
Ya stock.
Then ikaenda hivyo ile job ikaisha hivyo.
Ikaisha.
From that nikaanza tena kazi ya kupika chapo. Hapo tu Githurai hapo kwetu nje.
Hustles umechapa msichana.
Hustles nimechapa kupika pika chapo nini nini. Pia nayo hiyo ikaanguka hivyo.
Ikaanguka. And your kids, three of them, they're still dependent on you.
Yeah. Then sasa hapo ndipo nilipata job tena Uhuru Market. Nikafanya miezi kadhaa, alafu nikafutwa. Sijui nini, msichana mmoja alienda akaambia boss. Then vile mi nilifunga job jioni kwenda kwa boss, aliniambia na kesho usiingie job.
Usikuje.
Na hivyo ndivyo kazi iliisha.
Kazi iliisha.
But still nikiwa hapo Uhuru Market, nilikuwa nimeambiwa na my cousin about kwenda Saudi Arabia. Na sikuwa nimekubali, nilikuwa nimekataa. But vile sasa job iliisha, nikahave kukubali kwenda Saudi.
You had no other option.
I had no other option.
Plus now I think now you had already seen, yes, you're working hard in Kenya, but the expenses are very many.
Yeah.
You have to educate your kids. Three kids are not a joke. They're not a joke. Feeding three mouths plus yours, it's not joke.
It's not a joke.
So ikabidi sasa uende Saudi Arabia.
Yeah.
And this information you got from your cousin.
From my cousin.
You can tell us the process of going to Saudi Arabia. Yes, it was not her wish, but she has no option. How was the process? About money, because I know you're wondering, alitoa wapi pesa? Because I hear you have to have a ticket, you have to pay agencies, such things. She's going to tell us more about that. And Joyce was just telling us how she got the information about going to Saudi Arabia to work from her cousin. And even if it was not her first priority, it was not her wish, she had to go due to the hard economic times here in Kenya. Pesa ya kuenda Saudi Arabia ilitoka wapi? Because as we know, you need money.
Okay, vile inakuanga ukienda Saudi as a house girl, hakuna kitu unalipanga. Agent ndiye anakulipia everything. Hata kama una birth certificate, ni yeye anasimamia birth certificate, the passport, medical, everything. Kila kitu ni agent ndiye anasimamia.
Anasimamia.
Yeah.
Wow. How was the process of preparing to go to Saudi Arabia? And remember, you have kids. How was that transition?
It was not easy kukubali kwenda Saudi. Because I remember hata vile niliambiwa mambo ya Saudi niligonjeka kwanza. Ulcers. Ile stress ya, okay, God, I have been praying for job. Na sasa kwenye umeona tu unipeleke ni Saudi. Really? So nikahave hata nikaanza ku question God. Sasa hata kama nilikuwa nakuomba job, hapana, hii siendi. Juu at that time 2014 Saudi kulikuwa kubaya. Sio kama sahi. Watu walikuwa wanauawa. Unasikia sijui wanauawa, wanarushwa kwa stairs, sijui kwa ghorofa, wengine wanawekwa kwa freezer, such things. So nilipata ulcers.
Hawa ni watoto, nataka kuacha niende kwa kifo? Hapana. Kama ni kukufa, acha nikufie huku na watoto wangu. But ndakinyire handũ ngiuga ta arũme arĩa ana maikĩtio nja wa itũra nĩ ũndũ wa mangũ. Ndaikara haha, God, nikikaa hapa nitakufa na hawa watoto wangu juu tuko na shida. Nikienda huko Saudi naweza either kufa ama niangukie mikono mizuri nikuwe safe. Ili take time ndivyo nikubali. My mom ndiye aliniongelesha akaniambia, hapana, usijali, we enda tu, watoto nitakuchungia na usijali, utaenda na utatoboa na tutakuombea. So nikaamua na nikaambia Mungu, nimeamua nitaenda, na kama nitaenda kukufa, we Mungu uangalie uone nimekufa nikitafutia watoto wangu, na kama nitaenda niangukie nini nipate boss mzuri, sifa na shukrani kwako.
Wow. You made a decision now.
Yeah.
Yes, it took some intervention, but you have decided.
Koris.
Agent, utatoa wapi? Did you even have an idea how someone goes about the whole applying, kama mtu ana apply, kutafuta huyo agent? Ulikuwa unajua?
Sikuwa najua chochote, but the same cousin mwenye aliniambia about Saudi ni agent ndiye alikuwa amemuapproach kumwambia mtafutie watu wa kwenda Saudi.
Mtu.
So vile nilimpigia simu nikamwambia nimeamua nitaenda, alinichukua akanipeleka kwa agent and the process started. Huwa inaanza na first medical, tunaitanga small medical, unapimwa two things. Sasa from there unapelekwa kwa passport, Nyayo House, unaenda unachukua passport. Sasa process inaanza hivyo. After passport, medical kubwa, after medical kubwa, hizo results zinatumwa huko Saudi, unatumiwa visa. Then after visa, it's the ticket. Na unaenda.
And as a house help, even the ticket, your boss now from there ndo atashughulikia.
Yeah. Yeah. Ni yeye atashughulikia kila kitu. Yani it's like hata ukienda Saudi huwa wanakuambia nilikununua.
What?
Pesa yenye analipanga kwa agent ni kama alikununua. So ndio maana unaonanga hata watu wengine hawezi enda alete kichwa ngumu huko, boss anakuambianga, you know what, I bought you.
I bought you.
Na sasa wewe ukienda ujuangi ni kununuliwa umenunuliwa, wewe unadhani tu umeenda kazi. Yeah.
So they take it as if it's slavery.
Yeah.
The same way they used to, a long time ago, they used to buy Africans ama slaves with coins. It's the same thing kwa hizi agencies, they believe they are buying you.
Yeah.
Regardless of all those traumatizing things, you still went.
Yeah.
Your kids now, how did you start that conversation of I'm going to Saudi Arabia? They have heard of the stories, they are scary. Ulianzaje your conversation with them?
That time walikuwa wadogo, so they knew nothing about Saudi Arabia. Na sasa mi niliwaambia tu naenda job na waacha, naenda job mbali, but nitakuwa nakuja. So unajua ni watoto wadogo. First born alikuwa class 7. Sa huyo alikuwa at least anaelewa kidogo. But pia yeye aliniambia ni sawa mum, enda ututafutie pesa ndivyo tusome. Juu alikuwa ni mtoto mwerevu, so nilimwambia nikikaa hapa Sylvia, nikikaa hapa utamiss shule form 1. Juu si unaona sina kazi na hatuna pesa, acha tu niende ndivyo uweze kusoma. So akakubali. Wengine they were still young.
They were still very, very young.
Yeah.
Unapanda ndege sasa for the first time.
Yeah.
What were you thinking? Yani, that whole time, what is going through your head? Are you going with the hope of God, I pray for somewhere that is safe? What is going through your head?
I was praying. I was praying kabisa, na yani hata nikienda nilikuwa naamini nitaenda kuangukia mikono ya boss mzuri.
Mikono mzuri. You had faith.
Yeah, I had faith. Na nikapanda ndege, nikaenda, na vile nilifika Saudi. Sasa umefika country ingine kwenye ulikuwa unasikia watu wanauana ni huku wanafanyiwa nini nini. Nimefika Saudi, yani vile wanakutreat at the airport, unaona hapana. This is not good.
Yaani mko ile mnapangishwa line, mnahesabiwa nini nini, mnapigwa mapicha huko, passport zenu zimechukuliwa. Ukiingia tu hivi airport, passport wanachukua. Na wewe hutapatiwa hiyo passport, itapewa bosi yako.
Bosi wako.
So umefika huko, mnaambiwa kaeni hapa chini, na ni kwa airport huko ndani, kaeni hapa chini, simameni, endeni na huku. Tukapelekwa room zingine huko juu, tulifika usiku. Mnaambiwa mlale. Asubuhi mnaamshwa, mnapangwa line tena, mnahesabiwa. Sijui kama walikuwa wanaona ni kama tutahepa ama ni nini.
Kama mtapotea.
Then sasa vile ilifika around saa 9 mchana ndio sisi hao tumewekwa kwa lori. Ni lori ama ni basi ingine hapo hivyo inakaa lori. Ni zile za face me.
Eh.
Tukachukuliwa tukapelekwa mahali pengine zinaitwa hostel. Kwa Kiarabu wanaziitanga maktab. Tukapelekwa huko. Sasa huko ni mwende mgoje bosi wenu awakujie huko. Sasa kwenye bosi wanakujanga kuchukua wasichana. Kufika huko tunapata kuna wengine wanagoja kudipotiwa. Bado wote wako huko.
Nako huko.
I stayed there for 2 weeks in the hostel.
Without your boss showing up.
Yeah.
Ulijidoubt, you are like, sasa nimekuja wapi huku sasa?
2 weeks my mama hajui kama nilifika ama niko aje. Juu sasa ukifika huko sim card ya Kenya huwezi piga nayo huku. Yeye akikupigia iwezi ingia, not unless yako iko na credit ya over 200. So hakuna vile tunge communicate, ajui kwenye niko. 2 weeks sijakujua na boss. Na hizi 2 weeks agent alikuwa amekwambia msibebe nguo mingi, ukienda huko unaendanga unapewa manguo. So I think nilikuwa nimebeba trouser mbili, trouser kama tatu hivi na t-shirts hizo tu. Na sasa umekaa hapa 2 weeks. Una sabuni ya kuoga, una sabuni ya kufua, hauna nini.
Are they giving you food?
Yeah. Chakula mnakula na mnalala. But vitu kama sabuni, toothpaste, hizo upati.
Hawana.
Mnaombana sasa. Mwenye amekuja leo kama alikuwa na kadogo mnagawana hivi kadogo kadogo. Na ile siku yenye unakujua na bosi yako, na wao wakudipotiwa wanagoja muachie hizo vitu juu na wao wako huko hawana kitu, walishikwa na polisi akiwa tu vile alikuwa amevaa akawekwa huko anagoja process ya kudipotiwa.
Alikuwa tu. So hata manguo mnamwachia tu.
Unamwachia.
Oh.
Akikuomba wewe mpatie. Juu anakwambia sasa kwa boss wewe utaenda kununuliwa kila kitu, utaenda kupewa manguo, utaenda kupata everything, so unamwachia.
Ni stories gani mnaongea hapa hizi 2 weeks? Kwa sasa mmemix wenye wamekaakaa na wenye new, tutawaita nini? Mafresha sasa.
Mafresha.
Hawana idea.
Ha, Kiarabu wanaitangwa majedid. Majedid ndio hawa sasa.
Na makemboi sasa mumemix.
Hatujui kitu. Yeah, tumemeet wote.
Makemboi wenye wameshikwa. What stories are they telling you at this point?
Zingine tulikuwa tunaogopa. Wanakuambia sijui mimi nilichapwa, sijui mimi nilifanyiwa nini, nilihepa juu niliambiwa nioshe nyoka.
Ati
But sasa ukifika kwa Mwarabu unapatanga hakuna kitu kama nyoka.
usikiza kupigia, you can't even call.
Ni hao sasa. Yeah.
Usikie hata mi sasa nidipotiwe, sasa nirudi na hao wakudipotiwa.
Unatamani sasa, ai hapana. Kama ni hivi hapana. Mwingine anakuambia mimi tulikosana na boss juu alinipata nikiongea na bwanake nikahepa. Sasa unajiuliza kwa hiyo nyumba na kuna mwanaume hamtakuwa mnaongea hata? Ama akikuja kukuongelesha kitu bibi yake ata understand, maybe mzee kuna kitu alikuwa anataka sio wewe anataka.
Maybe alikuwa anakuambia umpatilishie kitu.
Walikuwa wanatupea story mingi za huko Saudia, nakwambia hata ukikujiwa huku huwezi kujiwa na mwanaume peke yake, lazima wakuje na bibi yake. Oh. But mimi siku yenye nilikujua nimekujua na wanaume wawili, hakuna mwanamke. Sasa tena vile niliingia kwa hiyo gari nikaenda nikijiuliza, ai, niliambiwa huku mtu akuje yangu bila mwanamke.
Mtu akujia yangu bila mwanamke.
Mi nimekujua na wanaume wawili, wananipeleka wapi sasa?
Kwani sasa umeenda kumalizwa sasa.
Sasa tena ikawa ni uoga. Alafu hao wanaume wakikukujia ama even Arabs, ile mlango yenye unatokea uwapate hapo, unaenda tu unaambiwa your boss. Unajua hata hawajui kizungu sana, hawajui English Waarabu. Your boss. Hata hakusalimii. Anamaliziwa tu process makaratasi zako amemaliza, then anakwambia go. Sasa mwende, unamfuata.
Mwende. Anajua 2-3 words, go, hiyo tu, come.
Go. Come. Sasa akaniambia go.
Sasa ameenda, wamefungua gari, wameingia, na wewe anakuambia ingia hapo nyuma. Sasa hujui kwenye unapelekwa. Tena ni uoga. Mko tu kwa barabara mnaenda na hujui kwenye unaenda.
Kwanza Wewe uliambiwa kwanza lazima kuwe na mwanamke. Hapa kwako hakuna.
Na sasa hapa hakuna mwanamke. Nakwambia Charity, nilipumzika ile time yenye niliingia kwa nyumba, nikaona mwanamke ametoka na uko ndani hivi.
You are like now my safe haven.
Yeah. Vile niliona mwanamke nikajua, oh, sawa.
You can't even ask them, why are you taking me? Hawaelewi.
Hawaelewi.
You're just there quiet.
Sasa nilinyamaza tu. Sasa uko ile umenyamaza, unaomba tu kimoyomoyo. Naambia Mungu tu akulinde na akuongoze. Haujui unaenda wapi, hujui hawa watu wanakupeleka wapi.
Unaenda wapi?
Okay, si ni wanaume wawili, lugha yenye wanaongea we huelewi. Wanaongea Kiarabu.
Because for among this themselves they are talking.
Yeah. We uko tu pale nyuma ya gari huongei.
What? But Mungu ni mwema, ukaenda ukaona at least mtu amevaa na anakukaa. Uka feel safe.
Alafu umewahi approach mtu hivi kuona tu uso yake unaona she is friendly. Hivyo ndivyo niliona boss yangu, the woman. Alikuwa mzuri. Nilimwangalia tu hivi nikaona she's good.
At least all your worries hata kaa zijaisha kabisa zikapungua.
She looks good. Zikapungua. Na hivyo ndivyo job ilianza Saudi. Alinipokea vizuri. Alafu bahati yangu, the next nyumba hiyo ingine next neighbor yao kulikuwa na a Kenyan lady mwenye alikuwa anafanya huko.
It was apartment.
Yeah. Kuna Kenyan lady ndiye aliitwa, sasa tukawa marafiki. Sasa bosi yangu akitaka kuniambia kitu anaambia huyu Kenyan na yeye ananiambia, juu alikuwa amekaa huko 4 years.
Anakutranslatea.
So alikuwa anaelewa Kiarabu.
So ulikuwa unajua hata kukikauka hena modo wa wito.
Hena mudo wa nyoba. Alikuwa msichana kutoka Taita Taveta.
Oh, wow. How was now working there officially? Najua siku za kwanza utatuambia, because I know hata huku tu every time you find that the first time you meet with someone inakuanga tu nywe, hakuna mashida. Hebu tuambie ako ka experience ka kwanza, and if things changed, maybe they didn't change for you, tell us.
Sijui shida zilianza day one.
Ati?
Okay, vile nilifika hiyo siku, okay, the woman was very welcoming.
She was friendly.
Yeah, juu niliingia, ilikuwa around saa 9 hivi za mchana, nikaingia, kulikuwa na joto, it was on June. So nikapewa maji baridi ya kukunywa, nikakunywa maji kwanza, then akanichukua akanipeleka kwa room yangu, akanionyesha hii ndio room yako, hizi ndio nguo zenye utakuwa unavaa, chukua hii towel, sabuni, enda kwa bafu uoge kwanza. Nikaenda nikaoga. Sasa nitoe nguo zile za Kenya hataki kukuona nazo, hizo longi, trouser.
You had worn a trouser?
Sasa niende ni change nivae hizo zenye amenipea. Then from hapo nikapewa lunch, nikakula, akaniambia okay, juu maybe umechoka, enda ulale, kazi utaanza kesho.
Kesho.
Sasa ameambia huyu msichana wa Kenya juu amemuita akuje anieleze. Nikaambiwa we lala for 2 hours, si ni mchana. Lala then but kazi utaanza officially kesho.
Officially kesho.
Sasa vile niliamka hiyo jioni, then nikaona nimeambiwa nivae the buibui hii ya black. Tukatoka na kijana tukaenda kupigwa picha ya passport for the medical. Juu zile medical zenye unafanyiangwa huku Kenya, ukifika tu hivi Saudi kwa nyumba ya Mwarabu unafanyiwa the same thing. Unaenda medical process yote tena.
They go and ascertain if it was true.
Yeah. Yeah. So nikaenda hiyo jioni sasa nikachukuliwa hizo photo, then tukarudi kwa nyumba kukula. The following day nikaamkia kwenda medical. Sasa after nimetoka medical ndivyo alikuja tena akaita yule msichana Mkenya akamwambia mwambie kazi yake ni hii na hii na hii na salary yake ni hii. Hey, I was like no.
Why?
Mimi nikitoka Kenya agent aliniambia nakuja kufanyia mama mmoja kazi, mshosho mgonjwa, na sasa unaniambia nyumba yako iko na watoto 6. Tena niliambia salary yangu ni 1200 Saudi riyals, unakuja kuniambia ni 800. No, hapana. Nikakataa, nikamwambia hapana, sifanyi. Ilibidi mzee anichukue anipeleke hadi kwa ofisi.
Nilimwambia hapana, mi sikuambiwa nakuja kufanya hiyo kazi. So hiyo inakuanga ni kazi ya agent, huwa wanakudanganya. Anakwambia kazi yenye unaenda kufanya ni hii na hii na hii na salary ni hii. Na agent wengi sana huwa hakubali ubebe contract, the contract form.
Hawataki uerevuke uone.
Eh, juu contract imeandikwa pesa yako ni ngapi na nyumba yenye unaenda kufanya iko na watu wangapi.
So it's not even the Arab that is lying, ni agents wa Kenya.
Agent, yeah, the agents.
Wa agents wa Kenya, acheni tabia mbaya, 'cause wana it's like they are selling you and lying to you.
Yeah.
Wow, that is wrong. Guys, the story is just getting started. If you think that hata tumeanzia, bado hatujaanzia. We are just getting to know how life in Saudi Arabia is being a domestic worker. And Joyce just landed in Saudi Arabia. She has just started working there, and she finds out that whatever they had agreed with her agency here in Kenya, it's different with what the Arabian employee is telling her. Guys, this story is getting too long and we have to split it into two parts. So watch out for part 2 of this story so that you can find out amerudishwa kwa ofisi, what happens next. Is she deported back to Kenya? Does she go back to the house? Stay tuned to find out. And remember, this is the Kenyan Prime TV, the channel where we bring you stories to motivate you and stories to inspire you. Dakika mbili msubscribe. Dakika mbili. Mmesubscribe? Mume like? Mume comment? Wow, guys, goodbye for now. We are going to be back with part 2 of this amazing story.